Beki bora wa ligi kuu 2021 na fainali ya kombe la shirikisho Afrika 25 na robo fainali ya ligi ya mabingwa 2018 19, 2021, 22 23 na 23 24. Naweza nikasema kwa Simba amepata kila kitu, eh?
Yes, ni mchezaji ambaye amekuwa mfano bora kwa wachezaji wa ndani, wachezaji wazawa. Ni mfano wa kuiga. Ameshinda kila kitu. Kini alikuwa ananikumbusha kitu hapa kwenye hizo takwimu zake, hawajaweka kombe la Muungano.
La Muungano. Yeah.
Kombe la Muungano.
Tusimdhulumu.
Kwani mapinduzi
Kombe la Muungano, Mapinduzi na Mapinduzi pia alipata, yes.
Muungano na Mapinduzi ni vitu viwili tofauti.
Kwa kombe la Muungano na kombe la Mapinduzi.
Na Mapinduzi
Kwa hiyo unaweza kuona Zimbwe alishinda kila kitu ambacho alitakiwa kukitafuta kwenye ardhi ya Tanzania.
Akiwa na Simba
Akiwa na Simba alishinda kila kitu. Ni mchezaji ambaye ni alimaliza by the way.
Yaani amemisi michuano ya kimataifa tu,
Yes.
basi
ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho ndo alipokosa, lakini kwa ndani hana cha
Yeah.
cha kudaiwa
kudaiwa.
Now of course nafikiri ni ukienda deep kwenye hiki ambacho amekifanya Zimbwe, unaweza ukaona yes, ulikuwa ni muda sahihi pia na yeye kuondoka.
Kuondoka, eh?
Yes, kwa sababu sehemu ambayo unahitaji changamoto mpya pengine ya kuamini kwamba unajua kwenye unapotafuta changamoto mpya kuna hali inaongezeka ya kuanza upya ukurasa wako.
Ndio.
Tofauti na eneo ambalo amedumu kwa miaka mingi namna hiyo na ameshinda kila kitu. Kwa hiyo ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuona kama wanashindaje mashindano ya CAF, hiyo Champions League au Confederation. Lakini itoshe kusema Zimbwe ni mchezaji wa kuigwa katika ardhi ya Tanzania. Kwenye kile ambacho ameshakifanya. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye heshima, ni mchezaji mwenye utulivu, ni mchezaji ambaye mtoto yoyote kijana ambaye anacheza mpira akimtazama Zimbwe anaona ni mchezaji ambaye anapaswa kuingia kwenye daraja lake. So ni mchezaji ambaye pia aliweka utofauti mkubwa sana kwenye nafasi anayocheza. Kwangu mimi Zimbwe Junior ataendelea kubaki beki namba 3 bora kwenye ligi ya NBC msimu uliomalizika. Sijajua msimu unaofuata, lakini msimu uliomalizika wazawa pamoja na wageni wa timu zote, Zimbwe Junior kwangu alikuwa ni moja kati ya best left back kwenye ligi ya NBC. So ni nyakati bora kwenda kuanza maisha mapya na Young Africans. Ilikuwa ni jambo la wakati. Stori yake ilivuma sana, ilihusishwa na Young Africans kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa ni kuona anaenda kubato kwenye nafasi hiyo.
Kuendeleza karia yake kwa
For me nafikiri anaweza kwenda kuanza kikosi cha kwanza. Nikiangalia uzania wa Boka kwenye eneo lile, nikimwangalia na Zimbwe, nafikiri kwangu mimi bado Zimbwe anaweza kuwa namba 1 kuliko Boka.
tutakuja kumwangalia takwimu za Boka na sawa.